Hapa na shabiki wa Simba William, tutazungumza naye kuhusiana na mchezo wa Young Africans, lakini pia yeye kesho kule CCM Kirumba Mwanza, Simba inashuka dimbani kumkaribisha Azam FC na hii ni Mzizima Dabi. Anazungumziaje mchezo huo wakihitaji alama tatu pengine katika mchezo huo, lakini Azam FC na wao pia wakizitaka alama tatu katika mchezo huo. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Vipi ndugu yangu?
Bwana shwari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Wanasema tusiache kuombea wengine hata kama maombi yetu bado hayajajibiwa. Mimi nashukuru Mungu niko salama.
Njema kabisa.
Niko njema kabisa.
Chamazi mapema leo, alafu game ya watani.
Mimi nimekuja kuwashuhudia timu yangu, timu ya kutoka Kigoma yoyote ile ni timu yangu kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa ni mchimba chumvi. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka, pia na mimi ni mchimba chumvi. Kwa hiyo mimi mchimba chumvi nimekuja kuwashuhudia ndugu zangu wa Kigoma leo wanapokuja kuleta anguko, tunaita anguko la mwaka au anguko la mwezi, anguko la mtu mzima. Leo mimi kwa upande wangu karata yangu naipeleka kwa timu yangu, timu ya Mashujaa. Leo wanaenda kuwin point dhidi ya Yanga. Yanga nasema linaenda kutokea anguko lake kwa sababu ukiangalia performance nyingi za Yanga, Yanga ilikuwa ni timu ambayo sio ya kuiongelea sana. Yanga hapo nyuma ilikuwa inacheza vizuri sana. Ukiangalia hata kwenye namna ya kuscore magoli ni timu ambayo imefunga magoli mengi sana. Kwenye kiwanja cha Azam imeshinda karibia magoli matano matano. Lakini sasa hivi Yanga anarudi kwenye ile hali yake. Mdogo anaenda kuonesha udogo wake na mkubwa anaenda kuonesha ukubwa wake. Ukiangalia Yanga ndio timu ambayo ilikuwa inafunga magoli mengi sana sana sana. Lakini sasa hivi imetoka kwenye kufunga tano inakuja kwenye moja. Ina maana ukitoka kukosa moja unapata sifuri. Lakini ukiangalia Simba, sisi tulishatengeneza level yetu kubwa. Sisi Simba sasa hivi tuko kama mnara. Hata kama tukiruzi tunakuwa usawa wa mlingoti, tumeshatengeneza level yetu. Timu ilianza kushinda kwenye goli mbili, tatu, mbili, tatu. Sasa hivi tunaenda kwenye nne, tukitoka kwenye nne tunaenda kwenye tano, ndio tunaenda kusogea sogea juu kwenye makaratasi kwenda kuchukua ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo Yanga anaangusha point, lakini mpira una maajabu yake. Tutaacha asilimia 15 za maajabu ya mpira. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa maajabu ya mpira hutokea timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Kwa hiyo kwenye mpira wanasema usimalize maneno, lazima uache asilimia 15 za maajabu ya mpira.
Kwa nini unahisi Young Africans anaangusha alama leo hii?
Ukiangalia Yanga sasa hivi namna ambavyo inacheza ni timu ambayo unaona inajivutavuta sana. Hasa mimi nadhani kukosekana kwa uti wa mgongo. Mimi nasema Aziz Ki kwa Yanga ndio uti wa mgongo. Unajua ukiwa na mti mgongo imara hata ukitaka kutikisa mwili uti wa mgongo unahusika katika kila namna. Ukiangalia mechi ya juzi ambayo Yanga amecheza hapa Chamazi, ni timu ambayo imejivutavuta sana. Timu ina Pacome, timu ina Khalid Aucho, lakini umeona walikuwa na shida kusogea zaidi kwa Dodoma Jiji kwenda kupiga penetration pass ili kusudi mfungaji aweze kuwin goli. Kwa hiyo sasa hivi tatizo la Yanga wanaochezea chezea sana mpira, pia wamekosa finisher wa kwenda kuhakiki goli. Unajua mwanzo Yanga walikuwa wana stop striker ambaye anaweza kusimama, alikuwa na offer zaidi. Sasa wamechukua jezi ya Abdalla, naona wamempa Dula. Wamemwacha Hafiz Konkoni ambaye alikuwa anaonekana ana namna kubwa sana ya ushambuliaji, wamemleta Gwedegwede. Naona ni simuoni kama ni striker wa kisasa, naona ni mtu ambaye mwenye miraba minne. Mimi nani Gwede namchukulia ni kama mtu wa mieleka, naweza nikasema ni Billy Blanks au Undertaker. Sio ya ule mwili wa Gwede, sio mwili wa mshambuliaji. Mshambuliaji anaonekana ni butu kabisa. Mimi nadhani tungeomba hata TFF wawafungulie dirisha walau la siku mbili waweze kumrudisha hata Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni alikuwa ni mtu. Shida ya Yanga walikuwa hawampi muda. Hamna hata mechi moja Hafiz Konkoni, kwa kumbukumbu zangu kama zitakuwa sawa, ambayo ameshawahi kucheza dakika 90. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu huyu Gwede namchukulia ni kama mcheza mieleka tu. Yanga hawezi akawafikisha popote. Ila kwa sababu Yanga ni mtani wangu na pia ni ndugu zetu, tutaongea na video analyst wa Simba amkatie zile shoti shoti za magoli ya Pa Umar na Fred Michael ili kusudi zipelekwe kwenye mtaala ili kusudi aweze kujifundishia namna ya ufungaji. Naam.
Sawa, ukitazama kesho mna mechi Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Azam waga wanawasumbua sana. Mara ya mwisho waliwafunga kwenye nusu fainali ya FA. Kesho mnaenda kuvunja uteja mbele ya Azam FC.
Bwana, tunaenda kuvunja uteja. Kwanza nadhani Azam alivyokuwa na wini alikuwa na wini kwa kocha mwingine. Sasa hivi tumekuja na kocha imara, kocha Benchika. Benchika ndio kocha mwenye falsafa zaidi ya 51. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Azam ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza vizuri, lakini kwa Simba yangu hii tunaenda kuchukua pointi. Azam naweza nikasema ni timu ya kimkakati. Azam mpaka leo haina kocha wao mkuu, kwa sababu ukiangalia tuzo ya mwezi wa saba amechukua Bruno Ferri nani, lakini kwenye benchi anaonekana kocha mkuu ni Dabo. Kwa hiyo mimi naita ni timu ya kimkakati.
Azam FC ndo timu pekee ambayo ina wasemaji wawili. Matokeo yakiwa mazuri Hashim Ibwe anaongea, yakiwa mabaya wanamsingizia Zaka Zakazi. Azam FC pia ndio ni timu yenye wazungu wawili, mmoja ni mzungu mzungukeni na mwingine ni mzungu mzurulaji. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwaoni Azam. Kitu pekee ambacho Azam sasa wanajivunia ni kuwa tuna Azam TV pekee yake, lakini Azam FC kwa Simba haiendi kufurukuta. Wanaenda kupambana na kocha Benchika, kocha mwenye mifumo na falsafa nyingi sana. Ukiangalia kwa mfano kama mechi ya juzi, Benchika anatuchanganya mpaka sisi wenyewe wana Simba. Ukiangalia mifumo yake, ameingia kwenye mechi ya Tabora na mfumo wa 4 4 2 3 1, lakini baada ya mpira kuelekea kwenye kuisha kwenye dakika 90 unaona washambuliaji wako 8, mabeki wamebakia wawili. Kwa hiyo Benchika hata sisi wenyewe anatupa mashaka, hata kipa bora, yani mpaka sasa hivi mimi kama mwana Simba sijui kipa namba 1 wa Simba ni nani. Benchika ni kocha ambaye ana falsafa nyingi sana za ufundishaji. Kwa hiyo Azam FC tutacheza mpira mzuri na pia kocha atawafundisha namna ya kucheza mpira kwa sababu yeye ni kocha mkubwa na ndo kocha mwenye CV zaidi. Kwa hiyo kocha watakuja watajifunza mbinu za makocha na uwezo wa wachezaji wa Simba mmoja mmoja ndio utaenda kuamua. Bwana, tuna kiungo mmoja pale Babacar Sarr. Kwanza ni kiungo ambaye hajui mpira ila yeye anajua lugha za kimpira. Naona kwenye mechi dhidi ya Tabora kuna mchezaji wa Tabora alienda kumwambia Saido kwamba huyu Babacar Sarr anamkaba mpaka refa anayechezesha mpira. Ni kiungo ambaye anakaba sana. Mimi kwa upande wangu Azam, sisi pointi za Azam tunazihitaji ili kusudi kwenda kusogeza sogeza kwenye makaratasi, kwa sababu ukiangalia ligi sasa hivi Yanga ana pointi 34 kwenye michezo mitatu, amefunga magoli 32, ameruhusu magoli 6. Yanga inaonekana kwenye safu ya ulinzi ndio safu imara zaidi kwenye ligi yetu. Ukija kwa Azam kwenye mechi zake 13 amefunga magoli 35, ameruhusu magoli 10 pekee. Simba yangu pointi 29 sasa hivi kwenye mechi 12, tumeruhusu magoli mengi sana Simba, tumeruhusu magoli 13. Kwa unajua kupitia Benchika tutaenda kusogea sogea kwenye makaratasi, twende juu tukae walau nafasi ya pili pale ili kusudi kutengeneza ile distance. Ligi ni marathon, tuwe tuna distance ndogo ili kusudi tunapokuja kumalizana na mtani, na mimi mtani sitaki afungwe na timu yoyote, nataka mimi nije nimalizane mwenyewe ili kusudi tunapokuja kuchukua ubingwa aseme kidogo nilikuwa ni uchukue ubingwa, lakini Simba ndo anakuwa amesha.
Ofisi za watani umeziona?
Bwana, ofisi za watani nimeziona. Kwanza mimi nampa hongera Elsi, ni kiongozi ambaye anaona mbele sana. Yule ni kiongozi afu pia ni mwenyekiti wa vilabu vya shirikisho vyote vinavyohusiana na timu zinazohusiana na shirikisho. Nawapa hongera sana, lakini nasema ni jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Inatakiwa kuiga.
Naam, kuiga of course kwa kitu kizuri lazima tuige, lakini ni jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya. Nasema hivyo kwa sababu pale walikojenga ofisi zao ndiko mto Msimbazi unakopita. Na kinachosababisha mafuriko ya Jangwani ni kujaa kwa mto Msimbazi. Kwa hiyo pale tutawapelekea moto. Kuna siku Ally Kamwe inatakiwa akajifunze kudaivu, akajifunze kuogelea. Maana mto Msimbazi Simba tumesajili vizuri mpaka kwenye mito. Kwa hiyo kuna siku Ally Kamwe atakuwa anaogelea kwenda ofisini, anapishana na ofisi. Ofisi inaenda baharini, yeye anaenda ofisini. Kwa hiyo Ally Kamwe namshauri ajifunze kuogelea. Mto Msimbazi tutakuwa tunaleta mafuriko mengi kuipelekea Jangwani.
Shukrani.
Asante.